Na wanyama, lakini touch the wood hatujawahi kupoteza mtu. Lakini challenges ziko mingi, lakini tunajaribu kuelimisha hawa vile wanaweza kujisaidia wakati wanapata hizi shida kama hizo.
Naam.
Na wameweza kujua area, wameweza kujua wanyama yao mahali ziko na vile una approach mahali ziko ngumu ngumu kwa kichaka na mahali iko open. Kwa sababu mnyama inakuanga na kitu tunaita fight and flight. Ukikuja karibu sana, hakuna namna ingine ni kukuja kwako
Na atakudhuru.
na atakudhuru.
Naam.
Lakini ukiweza kutazama mnyama kwa umbali, hatakuwa na shida yote. Na hiyo ndio watu wajuangi.
Na kwa hivyo kwa kawaida wakati ambapo mnapiga patrols pale kwenye mbuga, unakwenda peke yako Pameri kwamba area hii ni yako, au mnakwenda wawili wawili, ili kwamba iwapo kuna hatari kama hiyo huenda ikatokea, basi Pameri akiumia mwingine atajua kwamba Pameri ameumia na kwa hivyo atapiga simu, unahitaji usaidizi.
So vile tumeweka askari yetu pale kwa mbuga ya wanyama, tumeweka kwa hizo eneo nimetaja, na tumeweka kila eneo askari tatu tatu, na wanaishi mahali pamoja. Maybe moja ako off ama ako leave, na wawili kila wakati lazima wawe.
Wako duty, eh? Okay.
Na wako na radio call, kwa sababu tunatumia radio call huko, na still wako na simu wanaweza piga, lakini radio call iko kila wakati, wanaweza itana kama iko shida yote.
Naam.
So hivyo ndio vile tumeweka hawa. Hakuna wakati askari anasapata shida akiwa peke yake, mpaka wawe pamoja na mwenzake, ama maybe iko masehemu wanaweza enda hata wakiwa wengi zaidi. Yes.
Aya, tuzungumzie kitu ambacho kimewahi kufanyika katika kazi yako, in your line of duty kama Pameri, tangu ulipoanza kazi hii miaka 30 iliyopita kuwalinda wanyamapori. Kitu ambacho unaweza kukumbuka na ambacho hadi kwa sasa kimesalia kwenye akili yako, a memorable moment wakati ambapo unawalinda wanyama hawa pori, ni kipi?
I think nimepitia challenges kiasi. Kwa sababu nimepitia challenges one, iko wakati nilikuwa nafuata faru. Na niliweza kufuata faru, alafu faru ikapita mahali kulikuwa na kamlima ama kama termite hill. Ikasungukia pande ile, nikasema wacha nipande juu ya hii termite niweze kuona hii faru vile inasonga. So kufika pale juu, kumbe alisungukia termite na akasimama kuangalia juu ya termite. So mi kufika hapo naona tu pembe hapa mbele yangu, na dakika hiyo faru ikaanza kucharge mimi. Na wakati nilikuwa nakimbia, hata sikukimbia sana, nilikuwa naangalia pembe yake, vile unajua pembe ya faru. So ulikuwa unaangalia kinyuma hivi, unaona hey, siwezi. So nikadive tu kulala chini na iliweza kupita juu yangu. Haikuweza kunikanyanga na ikapita.
Kwa hivyo haukutoka na maumivu yoyote?
Sikupata any shida yote na ilikuwa ni bahati.
Naam, ni bahati kweli.
Lakini hata ndovu imewahi kuwa na hiyo challenge. Tulikuwa tunalala kwa kichaka chini ya miti, ndovu inakuja inafunja hiyo miti, tunalala chini yake. So kumekuwa na changamoto mingi, lakini mi nasemanga labda vile umezoea wanyama, hiyo uoga inaanza kutoka. So unaweza kuepa kwa mnyama kwa ukaribu sana na huwezi stuka wakati vitu kama hizo zinatokea. Kwa sababu ikitokea wakati umestuka ndio unakuwa na shida.
Naam. Naam.
Yes.
Unahakikisha vipi usalama wa wanyamapori kwanza, maanake unawalinda wanyamapori pale kwenye mbuga, na pia usalama wa wale watalii iwapo ni wa kutoka nchi za kigeni au hata hapa nchini wanapokuja pale kuzuru, unahakikisha vipi usalama wa wanyamapori na usalama wa wale wageni wanaofika pale?
Ya vile tumeweka mkakati pale Lewa, maybe kuanzisha kwa upande ya community. Tunashirikiana sana na community kwa sababu community ndio the first defense line ya kila mahali popote wanyama wako.
Naam.